Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye mchezaji aliyekuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ya nchini Tanzania, raia wa Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye msimu uliomalizika uliweza kuwa wa neema kwake baada ya kuonyesha kiwango safi sana, bwana Konde Boy Luis Jose Miquissone siku ya leo ameweza kutangazwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Al Ahly inayotokea nchini Misri. Ifahamike kwa upande mwingine, Miquissone ameweza kutambulishwa akitokea katika klabu ya soka ya Simba kwa dau la dola za Kimarekani, dola la Kimarekani 900,000 sawa sawa na bilioni 2.4 za Kitanzania ndizo zilizoweza kumng'oa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kusaini mkataba wa miaka 4 katika klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa ifahamike mshahara ambao Luis Jose Miquissone atauvuna kwa miaka 4 ambayo ameweza kusaini katika klabu ya soka ya Al Ahly ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, hii ikiwa ina maana kwamba anapokea zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, na kwa upande mwingine anapokea zaidi ya milioni 90 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni fedha nyingi ambazo mchezaji Luis Jose Miquissone anazivuna ndani ya kikosi cha Al Ahly. Sasa ifahamike baada ya mchezaji Luis Jose Miquissone siku ya leo kutambulishwa ndani ya kikosi cha mabingwa wa CAF Champions League Al Ahly, ni moja ya ndoto ambazo wachezaji wengi wa Kiafrika wanatamani kuzitimiza, kucheza katika klabu hii kubwa yenye historia ya kubeba makombe, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Siku ya leo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalofahamika kwa jina la CAF limeweza kutoa tamko zito kuhusiana na Miquissone kujiunga katika klabu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana kipaji kikubwa. Kama unakumbuka katika ligi ya mabingwa barani Afrika ya msimu uliomalizika, tuliweza kushuhudia Simba waliweza kupangwa kundi A na Al Ahly. Na moja ya vitu ambavyo tuliweza kuvishuhudia, tuliweza kushuhudia kikosi cha Al Ahly kiliweza kufungwa mchezo mmoja tu, na mchezo huo kiliweza kufungwa na Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, na mtu ambaye alishinda goli alikuwa ni Luis Jose Miquissone. Kwa upande wa Miquissone aliweza kupiga bomba la shuti, aliweza kuwachukua wachezaji wa Al Ahly kisha kugeuka na mguu wake wa kushoto na kupiga shuti na mguu wa kulia. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli hilo liliweza kuwapa Simba ushindi, na ndilo goli ambalo liliweza kuwafanya Al Ahly na mabosi kuchanganyikiwa kupelekea kumsajili mchezaji huyu. Sasa siku ya leo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limeweza kukumbushia historia hiyo kidogo, kisha wakaandika hivi boom, wakimaanisha kwamba lile shuti ambalo alipiga Miquissone ni shuti kali sana, misili ya mlipuko wa bomu. Kisha wakamtagi Luis Miquissone kwa chini, wakaandika ujumbe unaosema hivi with unstoppable long range vs Al Ahly, wakimaanisha kwamba aliweza kupiga shuti kali ambapo shuti hili lilikuwa ni la mbali na aliweza kuwafunga Al Ahly. Kwa hiyo kwa upande mwingine Al Ahly wanawapongeza, kwa upande mwingine shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linawapongeza Al Ahly kwa kunasa sahihi ya mchezaji huyu, lakini ni pigo zito kwa Simba Sports Club kumpoteza talented player, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini ukiangalia mchezaji ambaye ana umri wa miaka 26 na Simba wameweza kumwachia kwa sababu inavyosemekana kwamba mchezaji huyu ni mzuri, huenda akaendeleza karia yake ya kucheza vilabu vikubwa zaidi ya hapa barani Afrika. Ukiangalia kijana ambaye ana umri wa miaka 26, huenda tukamsikia akienda kucheza soka la kulipwa Takei, huenda kule La Liga, Premier League, kwa sababu ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa. Ndio maana kwa upande mwingine Simba wameamua kumuuza kwa moyo wote, na tunaona Simba ameweza kuthibitisha kumuuza mchezaji huyu kiroho safi. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kusema ni boom, yani kwa upande wa Al Ahly wameweza kulamba donge nono kwa kumchukua mchezaji huyu, wameweza kupata faida kubwa sana. Lakini kwa upande wa Simba ni pigo zito kumpoteza mchezaji huyu ambaye alikuwa ni talented player, mchezaji ambaye ana kipaji, mchezaji mzuri, anaweza kafunga kwa mguu wowote ule wa kulia, wa kushoto. Hebu dondosha maoni yako kama ni mshabiki wa Simba kindakindaki kuondoka kwa Luis Jose Miquissone, kwa upande wako umelichukulia vipi swala hili? Lakini unapoambiwa habari ya mjini kwa sasa ni Pape Ousmane Sakho, mmoja wa usajili bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Anaonyesha makali yake sana mchezaji huyu, lakini tuachane na story hizo, dondosha maoni, unaongelea vipi kuondoka kwa Miquissone? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.